Mtazamaji na habari za wakati huu popote pale ulipo, karibu katika matangazo mubashara katika kipindi hiki mfululizo wa vipindi vya ITV Popote, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe ya kufahamu masuala mbalimbali. Hapa ni masuala ya elimu tu kuhusiana na swala la ITV Popote. Inawezekana kabisa wewe leo hii ndio kwanza unajiunga na vipindi vyetu, mfululizo wa vipindi vyetu kila Alhamisi wakati na muda kama huu unapata nafasi ya kufahamu mengi kuhusiana na ITV Popote. Mimi naitwa Farhia Midli, karibu sana. Lakini pia nipo hapa na mkuu wa kitengo cha ITV ambaye ni Bwana Moses Fumbuka, ambaye yeye ndo atatupasha mengi kuhusiana na masuala ya ITV Popote. Bwana Fumbuka, bila shaka hali yako ni njema?
Mimi niko mzima, mzima kabisa.
Leo najua kuna mambo mazuri.
Sijui wewe.
Mimi niko salama pia. Najua kuna mambo mazuri ambayo umewaandalia watazamaji wetu.
Ya, ni kweli tuna mambo mengi, tutaendelea kuongea kuhusu ile habari yetu ya mjini ambayo ndio kila mmoja anapenda kufahamu habari zake ITV Popote. Kwa hiyo tutakumbushana mambo mengi tu mazuri ambayo tuko nayo hapa hasa.
Sawa. Basi kwa kuanza na kwa faida mtazamaji wetu ambaye pengine kuna ambaye sasa hivi ndo kwanza anajiunga na kufuatilia vipindi vya ITV Popote, pengine kwa faida ya wale ambao wanajiunga na sisi hii leo kwa mara ya kwanza, ni vyema ukawakumbusha tunapozungumza ITV Popote tunamaanisha nini?
ITV Popote, kama ambavyo nimekuwa nikisema kila siku ni lugha ambayo tunaitumia kama niseme ni neno ambalo linawakilisha mfumo mzima wa matangazo yetu ambayo yanapatikana kokote sasa hivi, kokote duniani, kokote, wanasema ITV Popote kwa maana ya popote. Kwa hiyo ni neno ambalo ni kama vile ni neno linalowakilisha mfumo ambao tunautumia sasa hivi kwa ajili ya kueleza watu kwamba matangazo ya ITV yanapatikana mbali na namna ambavyo yamekuwa yakipatikana awali, kwamba watu walizoea kuangalia ITV kwenye TV za nyumbani au ofisini, kwenye TV za kawaida. Kwa sasa hivi unaweza ukaona matangazo haya popote. Kwa hiyo ndio maana tunatumia neno lugha ya kusema kwamba ni ITV Popote.
Popote ulipo pale
Popote ulipo, ukiwa barabarani ni popote. Wewe kama uko shambani ni popote vile vile. Ukiwa uko sehemu za starehe, hujafika nyumbani, uko kwenye daladala, bado ni popote.
unajivinjari. Sawa sawa.
Yeah.
Kipindi kilichopita tulizungumzia swala la ITV Popote, lakini pia tukaangalia swala la ITV Tanzania hapo. Kwa wale ambao ndio kwanza wanajiunga na sisi kwa mara ya kwanza hii leo, si vibaya ukawakumbusha tunapozungumzia swala la ITV Popote, lakini ITV Tanzania app ina utofauti gani ama tunamaanisha nini?
Sawa. Ni kweli. Hii ni mifumo miwili tofauti, lakini ambayo inafanya kitu kile kile. Ni mifumo miwili tofauti lakini inafanya kitu kile kile. Kwamba ukiwa na itvpopote.com unaweza ukapata matangazo ya ITV. Sawa sawa, kwa kupitia simu yako ya mkononi au kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo ni mifumo miwili ambayo inapatikana kupitia device mbili tofauti. Kuna wale ambao wanatumia mobile phones, yani kwa maana ya simu za mkononi, hizi wanazoita smartphone, lakini na kuna wale ambao wanapokea matangazo yale yale popote, lakini kwa kutumia kompyuta, au laptop au iwe kompyuta ya ofisi ya desktop, lakini inaitwa kompyuta. Kwa hiyo ni mifumo miwili ambayo inafanya kazi tofauti, na hata namna jinsi ambavyo inavyotumika yote inatofautiana kulingana na unatumia kifaa gani. Yep.
Kwa hiyo ITV Popote ninaweza kuangalia kwenye kompyuta yangu, lakini pia ninaweza kuangalia kwenye simu yangu ya kiganjani.
Yeah, mfumo huu unakupa nafasi ya wewe kuweza kuangalia ITV kama unatumia kompyuta. Labda nianze na mfumo na wale ambao wanaotumia mobile phones.
Sawa sawa.
Tukisema ITV Tanzania app, hili ni jina la application ya ITV ambayo watumiaji wale ambao wanapenda kupata matangazo yetu kupitia simu za mkononi kama hii ya kwangu hapa, wanaweza kupata, wanachoweza kufanya, wana download application. Ile jina la application ndio hilo linaloitwa ITV Tanzania app. Kwa wewe kama unatumia mpenzi mtazamaji, kama unatumia simu ambayo ina mfumo wa Android, cha kufanya nenda kwenye Play Store. Kama unataka kuweka sasa ITV Tanzania app kwenye simu yako, ni lazima udownload application. Sawa, lazima udownload application, na application inaingia kwa watumiaji wa simu tu. Watumiaji wa simu tu, mobile phones. Kama ambavyo naweza nikaonyesha hapa, dakika sifuri kidogo nikuonyeshe.
Kwa mfano subiri kidogo hapa nitakuonyesha. Kwa mfano mimi ambaye nataka kwa mfano nataka kuweka mfumo huu kwenye simu yangu. Kwenye simu yangu. Huu ni mfano wa simu yangu ambayo ni Android. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kwenye Play Store hapa. Nikifungua Play Store, ninachokifanya wewe kama mpenzi mtazamaji unataka kuweka simu, unataka kuweka matangazo yetu kwenye simu yako, unaenda Play Store, unachokifanya una type hapa, unaandika ITV. Ukishaandika ITV utapata ile application ya ITV ambayo inakuja na jina sasa lile la ITV Tanzania App, kama unavyoweza kuona hapo mpenzi mtazamaji, inakuja na jina la ITV Tanzania App. Kwa hiyo hii ndio mobile application ambayo watu tunawataka wa download waweke kwenye simu zao. Kwa hiyo mfumo huu ukisha download, kinachofuata hapo ni kufungua tu na kuinstall na kufungua ili kusudi uweze kutumia, kuweze kutazama matangazo ya ITV kupitia mfumo huu. Hiyo ni njia ya kwanza kama ambavyo inavyoonekana hapa. Itakapofunguka itakuonyesha, itabidi subiri, na hapa sasa unakuwa na kama unatumia simu umesha install application yako, ukifungua itakupa vitu hivi vinavyoonekana hapa. Utasoma, itakuwa na ITV Live kwa maana ya kwamba unaweza ukaangalia TV mbili za kwetu ambazo ziko, lakini pia ukishusha chini huku utakutana na videos mbalimbali ambazo tunaweka kwenye mfumo huo huo wa wale watumiaji wa simu. Nazungumzia wale wanaotumia mobile phones. Kwa hiyo kwa mfano nikitaka tu kwa mfano kusema nifungue labda hizi live TV ambazo ziko hapa, nitakwenda nitabonyeza hii. Mpenzi mtazamaji unaweza kusubiri kidogo, unaona. Kwa hiyo inachofanya unapofungua inafungua kwanza lile tangazo unaliona, na ni vizuri wapenzi watazamaji wakawa wavumilivu wanapofungua hii nani. Ukishafungua moja kwa moja sasa inakuja kama hivi inavyoonekana hapa. Unaona hii kiki kinachoonekana hapa ni matangazo ambayo tunayofanya sasa hivi. Hiki ndicho ninachokiona hapa, na hii sura inayoona hapa ndio jinsi ambavyo utakavyoona ile simu yako inavyoonyesha. Kwa hiyo inakuwa ni matangazo ya kwenye simu. Lakini tumezungumzia mfumo ule ule kwa wale ambao wanaangalia matangazo yetu kupitia kompyuta. Ukasema kwamba nitofautishe. Wale wanaoangalia kutumia kompyuta, wao hawatahitaji kupitia hizi process nilizozisema kwamba kwenda kwenye Play Store kudownload na kadhalika. Hawa wanachohitaji kufanya ni kwenda kwenye website yetu ambayo tunaita itvpopote.com. Kwa hiyo hii na yenyewe nitaionyesha jinsi ambavyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo ni mifumo miwili, ni mfumo mmoja unaotumia kompyuta, mobile phones, kwa sababu hii ni application lazima uiweke kwenye simu. Na labda cha kusema tu kitu kimoja, huu mfumo unaotumia simu za mkononi, mobile phone, ni mfumo ambao ni bure.
Bure.
Kudownload au kupakua, unapakua bila kulipia. Lakini pia kuweka kwenye simu yako na kuendelea kuangalia hauhitaji kulipia, isipokuwa ni lazima uwe na internet.
Umesema wakati unafungua lazima kidogo uwe na subra. Kwa maana gani?
Subira inakuja kwa sababu kumbuka mpenzi mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja. Haya ni matangazo ya moja kwa moja ambayo inabidi sasa simu yako iunganishwe na seva zetu ili kusudi uweze kupata yale matangazo yanaitwa mubashara, yani ile moja kwa moja. Haya kitu unachokiona sasa hivi, kama mpenzi mtazamaji unaweza ukafungua application yako au ukaidownload ukaiweka kwenye simu yako sasa hivi, utakachokiona ni kile ambacho utakachokuwa unakiona kwenye simu yako, kwenye TV yako ya nyumbani. Kwa hiyo ni kitu cha moja kwa moja. Kwa hiyo matangazo ya moja kwa moja, yale real time streaming, inahitaji kidogo uwe mvumilivu, kwamba ukifungua ipe muda kidogo, sekunde kadhaa, kutegemeana tu na ubora wa simu yako na uwezo wa simu yako kuweza kuchukua yale matangazo na kuyaweka kwenye simu yako na kuanza kufanya streaming. Kwa hiyo inachukua kama sekunde kadhaa hivi, lakini unaweza kuendelea kuyaona.
Bwana Fumbuka, wewe ni mkuu wa kitengo hapa ITV, na wakati mwingine hata sisi tumekuwa tukikutana na maswali. Mtu anakuuliza mbona natumia muda mrefu sana kufunguka, ninapojaribu kufungua nataka kuangalia labda chochote kile ambacho kinaruka kwa wakati huo kupitia ITV inachelewa. Hebu wafafanulie, tatizo linakuwa ni nini? Tatizo linakuwa ni kwetu ama tatizo linakuwa ni kwao?
Mara nyingi nimesema vigezo na masharti kuzingatiwa. Mfumo huu kwa sababu sisi tunakuletea haya matangazo kwa ubora Mkubwa sana. Tunategemea kwamba utakuwa unaangalia TV kwenye simu yako kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo tunategemea pia kiwango cha internet ambacho unachotakiwa kuwa nacho ili kuwezesha simu yako kuweza kufanya live streaming lazima iwe inatosha. Iwe inatosha. Kwa hiyo na mara nyingi wateja wetu wamekuwa wakiuliza hilo swali kwa sababu wanakuwa na haraka. Anataka tu kubonyeza mara moja, sekunde mbili imeshaanza kufanya kazi. Hapana, unahitaji kuwa mvumilivu, kuipa muda kidogo ili kusudi uweze kuload, ku connect na server zetu ili kusudi sasa uweze kuendelea kupata matangazo haya. Kwa hiyo ni kauvumilivu kidogo kanahitaji kwa sababu ya ubora wa matangazo tunayaweka kwenye simu yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Lakini jambo jingine ambalo linapita kuzingatiwa ni kwamba inategemeana pia na kiwango cha internet unayopata.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa kawaida tunahitaji walau watumiaji wenye simu zinazoweza kupokea matangazo ya 4G au 3G. 4G na 3G. Mara nyingi 4G na 3G matangazo haya ambayo tunaita mubashara kwenye simu yako ya mkononi, mpenzi mtazamaji, unaweza ukayaona vizuri sana. Na lakini pia inategemeana pia unatumia mtandao gani wa simu, kwa sababu mitandao inatofautiana.
Inatofautiana.
Wengine wanaweza kuambia 4G lakini inakuwa ni 4G ambayo kidogo ina walakini. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vya muhimu sana kuvizingatia. Yeah.
Mtazamaji wa ITV, kumbuka tu kwamba ni matangazo mubashara na hii ni Super Brand Afrika Mashariki, tukiwa tunakuletea matangazo kwa ubora ulio na uhakika kabisa, na hii ni kuhakikisha kwamba wewe popote pale ulipo, hata kama upo nyumbani, unahitaji kuangalia taarifa ya habari, unahitaji kuangalia kipindi chochote kile kupitia hapa Super Brand Afrika Mashariki, basi unapata nafasi hiyo kwa sababu ITV wamekurahisishia kupitia ITV Popote. Na hapa nipo na mkuu wa kitengo cha IT Bwana Fumbuka hapa ITV, ambaye anatupa elimu kuhusiana na swala zima la ITV Popote. Umezungumzia kwenye simu, vipi katika kompyuta? Mimi nipo ofisini ama nipo nyumbani, nataka kuangalia sasa vipindi mbalimbali kupitia ITV, nataka kuangalia taarifa ya habari, lakini pia nataka kuangalia kuburudika kwa sababu tuna vipindi pia vya burudani kama The Best, hivyo yani.
Yeah. Sawa sawa. Tulivyoanza huu mfumo na tukawa tunawatangazia watu kwamba matangazo yanapatikana kwenye simu za mkononi, watu wengi walikuwa wanauliza, jamani, mimi na kompyuta yangu nataka niangalie kwenye kompyuta yangu. Na kwa kweli hata mimi napenda sana kuangalia haya matangazo kupitia kompyuta yangu ya nyumbani. Mfumo huu ambao nimeuzungumza kwa upande wa watumiaji wa simu za mkononi uko pia kwenye upande wa kompyuta. Wewe unatumia kompyuta yako nyumbani au ya ofisini, unaweza pia ukaweka mfumo huu huu na ukaanza kuangalia matangazo kama ambavyo yanaweza kuonekana hapa. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona hapa, kuna vipindi ambavyo vinaendelea sasa hivi. Naweza nikaangalia sasa hivi ambacho kinachoonekana hewani sasa hivi. Itakuwa ni kama unavyoona hapa mpenzi mtazamaji. Hii ni website.
Kipindi cha ITV Popote
Yeah, hii ni website ya ITV Popote. Hii website inaitwa ITV. W, unachofanya unakwenda kwenye browser yako. Kwa mfano, ngoja nionyeshe hapa mfano kidogo. Unachofanya, tafuta browser yoyote. Ziko browser za aina nyingi. Kwa mfano, mimi hapa nina browser hii, nina browser hii ambayo inaitwa Chrome, sawa? Nenda kwenye browser yoyote ile ambayo wewe unaifahamu, umezoea kuitumia.
umezoea kutumia labda Mozilla.
Unachokifanya, una type ile address yetu ambayo iko moja kwa moja www.itvpopote, sawa? Ukisha type hapo, ukienter itafunguka ile website. Na ikishafunguka ile website utakutana na vitu viwili. Utakutana na live pamoja na zile VOD ambazo zinawekwa kule. Na kwenye website ni tofauti kidogo na ile ya simu. Hii hauhitaji kufanya installation yoyote kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo unachokifanya, unatakiwa kukifanya ni kufungua tu ile URL, ili mradi wewe uwe umesajiliwa kwenye hii account, unaweza kuaccess matangazo yetu moja kwa moja. Sasa labda niende kwenye kipengele cha kimoja ambacho unahitaji kufanya, kwa sababu kwa mfano Faria, ukiangalia matangazo yetu jinsi yanavyoonekana hapa, kwa mfano hapa nikitaka ninaweza nikaangalia vipindi vya vilivyopita kwenye hii website. Nina uwezo wa kuangalia vipindi vilivyopita, nina uwezo wa kuangalia burudani, naweza kuangalia current affairs. Burudani ni vipindi ambavyo kama vile mizengwe, vipindi vya muziki kama kipindi kilichopita sasa hivi cha The Base, na vipindi vingine vingi ambavyo ITV inatoa burudani, tamasha la michezo na kadhalika. Na kwa mfano ngoja tuangalie hapa kwenye burudani, unaona kwa mfano nikiangalia The Base hapa, hii ni naweza nikafungua The Base hapa. Kuna The Base, mizengwe, kuna culinary, kuna mapishi, hizi zote ni burudani. Unaona kuna sanaa na wasanii. Kwa mfano labda niangalie The Base, kuna kitu gani?
Ukifungua hapa The Base, hapa inakuonyesha vipindi vyetu vingi vya The Base ambavyo vimeshapita. Kwa mfano kipindi cha jana ilikuwa ni tarehe
Tarehe 21.
21. Tarehe 21, nikitafuta hapo tarehe 21 kitakuwepo huku, lakini kwa hiyo vipindi vyote vyetu vyote ambavyo vimeruka kwenye kategori hii ya The Base utavikuta. Na kwa mfano nikifungua hiki kipindi, let's say nifungue tu kipindi kimoja cha mfano ili kusudi niweze kuthibitisha kwa wapenzi watazamaji wetu ambao wanatufuatilia. Unaona mpenzi mtazamaji, kinachoruka hapa ni kipindi cha The Base cha tarehe hii ambayo imeandikwa hapa cha tarehe 14 mwezi wa 6, na nina uwezo wa kuweka full screen, nikaangalia kwa ukubwa wa screen, na achilia mbali hivyo, nina uwezo wa kupause, naweza wa kuplay na nina uwezo wa kusogeza mbele. Unapewa option nyingi sana kwenye huku ambako tumesema ni VOD. Lakini pia mpenzi mtazamaji, nikija kwenye current affairs, ukiangalia kwenye current affairs ndio kuna vitu vingi sana. Hii mpenzi mtazamaji, ninazungumzia itvpopote.com, matangazo yanayopatikana kwenye kompyuta. Unaenda kwenye browser yako, unafungua www.itvpopote.com, ndio utakutana na hivi vitu. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano nataka kufanya na ngoja nikuonyeshe. Nikija kwenye habari, watu wengi wao wanapenda kufuatilia taarifa za habari, na wengi sana wao wanachelewa wakiwa barabarani na kadhalika, hukuona ulipenda kufuatilia jana nini kilitokea. Mimi naweza nikaangalia hapa, nikaangalia taarifa ya habari let's say ya iliyopita, niweze kuona tu kwamba kitu gani kiliruka. Kwa mfano jana tulikuwa na live, kulikuwa na live ile Mheshimiwa Rais alikuwa akifungua nani kule. Hii pia ni habari, lakini pia unaona hapa mpenzi mtazamaji, ni tarehe 21 mwezi wa 6 2015, uzinduzi wa bomba la maji Ruvu sehemu ya pili. Lakini ukija huku chini utakutana na taarifa ya habari ya tarehe 21 mwezi wa 6 hii hapa. Mpenzi mtazamaji, hii ni taarifa ya habari ya jana usiku. Naweza nikaiweka full screen nikaangalia taarifa habari yote kama ilivyoruka. Unaona mpenzi mtazamaji, ngoja nisogeze mbele kidogo hapa uone, umeona? Kwa hiyo kulikuwa na story nyingi, kulikuwa na story nyingi tu, ziko nyingi. Unaweza ukaangalia kwa muda wako wewe mwenyewe kadri unavyopenda. Hii ndio maana ya itvpopote.com.
Da.
Kwa hiyo ukiwa na kompyuta na haya matangazo kama umejisajili, unakuwa na uwezo wa kuangalia haya matangazo yetu popote pale ulipo na muda wowote unaotaka. Ninazungumzia vipindi vilivyopita
Sawa. Haya, kwa wewe ambaye unatutazama sasa, pengine una swali ambalo linakukereketa, unataka kufahamu kuhusiana na ITV Popote, piga simu sasa. Katika skrini yako hapo kuna namba inaonekana. Kwa hiyo kupitia namba hiyo hapo, piga simu sasa, uliza swali lolote ambalo ungependa kuuliza kuhusiana na ITV Popote. Swali lako litajibiwa hapa na mkuu wa masuala ya IT hapa ITV. Ni mkuu wa kitengo cha IT hapa ITV, Bwana Moses Fumbuka. Atakujibu swali lolote lile ambalo lilikuwa linakukereketa, ulikuwa unatamani sana kujua, ili uweze basi kuwa ni mmoja wa wanafamilia wa ITV Popote, ukatazama habari labda mubashara, ama pia ukatazama vipindi ambavyo tayari vimeshapita kupitia ITV Popote. Lakini kuna watu ambao pia wanachangia, wanauliza maswali katika mitandao ya kijamii. Nikianza hapa na katika ukurasa wa Facebook, kuna mmoja anaitwa Abdallah Ndonde, anasema kutoka maeneo ya Tunduru Ruvuma. Anasema kwa leo hana swali, lakini kubwa zaidi anasema anafurahia sana matangazo mazuri ya ITV, na anasema watangazaji, nafurahia kweli matangazo yenu, mmebarikiwa.
kupitia ITV Popote.
Tunashukuru sana Abdallah kutoka Tunduru Ruvuma kwa kututumia ujumbe wako. Denan Yotham Zilikana, mkazi wa Kasulu huyu, yeye anasema kwamba ingekuwa ni vizuri kwamba mnaonaje kama mngetupa tuone haya matangazo bure.
Ni sawa.
Unajibu hilo?
Matangazo haya yanapatikana bure kwenye simu za mkononi. Bure. Na mpenzi mtazamaji, nasisitiza matangazo haya kwenye simu yako ya mkononi. Kama wewe unatumia internet, ni matangazo yanapatikana bure. Unachotakiwa kufanya ni hiyo bure hiyo ya.
Utatuzungumzia kuhusiana na hilo, lakini Mushi kutoka Mpanda yupo katika laini ya simu. Karibu sana Mushi. Mushi, tunakupata?
Nilikuwa naomba kujua tu taratibu za kujisajili.
Ndio.
Hello?
Ndio Mushi, tunakusikia, karibu.
Nasema hivi, Nilikuwa naomba kujua taratibu za kujisajili hiyo ITV Popote.
Sawa. Tumekupata mubashara.
Ndio.
Asante kwa kupiga simu, utapata majibu yako hivi punde. Mushi kutoka Mpanda, umemsikia kwa uzuri kabisa swali lake, karibu.
Yeah. Ya hicho kipengele cha kujisajili tulikuwa tumekiruka. Sasa na labda nichukue nafasi hii kuwaeleza wapenzi watazamaji ambao wanatufuatilia, Bwana Mushi pamoja na wengine ambao wangependa kujisajili. Naomba kama unatumia uko na kompyuta yako au unaomba unifuatilie vizuri. Unachokifanya, naenda kwenye browser yako. Sasa natafuta hapo www, kwa mara ya kwanza kabisa ndo naanza www.itvpopote.com. Nikifungua hiyo itvpopote.com, ikishafunguka ile site hii hapa inafunguka kama hivi inavyoonekana hapa, mpenzi mtazamaji. Wewe unataka kujisajili, unachokifanya unakwenda hapa pameandikwa order now. Sawa. Ukishaenda hii sehemu imeandikwa order now, unahitaji kujisajili sasa. Kwa mfano, mimi ninaitwa Juma, jina la kwanza ni Juma, jina la pili naitwa Mashoke. Nchi inayotoka ni Tanzania, address yangu ninatoka Mikocheni, na mji naotoka ni Dar es Salaam, Dar es Salaam, sorry. Halafu nitaandika state na kadhalika. Hivi ni data ya Tanzania, labda unaandika Tanzania.
Tanzania,
Halafu code number, hii code, postcode, unaweza kaandika sanduku la posta.
password au sanduku la posta
Kwa mfano naandika 43 78, sawa. Halafu baada ya kuwa umejaza hizo particulars zote, kingine cha muhimu cha kujaza ni email address yako. Kwa hiyo kwa mfano tutoe tu mfano, email address yako labda ni Mushi Mzava, sawa, at mfano gmail.com.
mfano
Natoa tu mfano. Ukishamaliza hapo, mpenzi mtazamaji, kama unanifuatilia kwenye screen yako, nimeandika email yangu, ninakwenda hapa chini. Angalia hapa chini hapa pameandikwa order and sign up now. Ukibonyeza hapa itasajili zile information zako zote ambazo umeziingiza pale. Na ukumbuke kitendo hiki hapa kusajili ni process ya bure. Mpaka hapo nimeshajisajili. Sasa kinachofuata, mpenzi mtazamaji, Mr. Mushi alikuwa Mr. Mushi kutoka Mpanda.
kutoka Mpanda.
Unaona hii screen inavyoonyesha hapa ndivyo utakavyoikuta. Hasa unachokifanya unataka kulipa. Sasa hapa tunaomba tufanye payment kwa kutumia either Visa card au Mastercard. Sasa mimi nachagua kutumia Visa card. Nabonyeza sehemu imeandikwa Visa card. Nasubiri kidogo ili kusudi iweze kufunguka. Sasa mpenzi mtazamaji, angalia hapa. Kitakachotokea ni kwamba nitahitaji kuingiza card number. Labda nieleze kidogo. Card number, sorry, I'll show you where nitakuonyesha card number hapa. Utaona hii hapa kwenye screen yangu hapa inaonyesha card number. Ukiangalia card yako ya benki kule nyuma sehemu ambayo unaweka signature, kuna namba, kuna code. Sizungumzii namba yako ya benki ile ambayo wanaita account number. Hapana, ingiza card number. Card number ambayo kwa mfano hapa inaonekana vizuri. Chukua hii namba yote inayoonekana kuanzia hapa, ziko digit nyingi tu, unaziingiza eneo hili hapa, eneo hili hapa, sehemu imeandikwa card number. Halafu sehemu ya pili utaingiza sehemu imeandikwa expire date. Expire date. Expire date mara nyingi inaandikwa mwezi na mwaka. Kwa mfano mpenzi mtazamaji, unavyoona hapa, hii kadi hii hapa ya mfano imeandikwa mwezi wa 12 mwaka 2020. Kwa hiyo 2020. Kwa hiyo ina maana unaandika unachoingiza kwenye ile nani sasa, kwenye ile ukurasa wako wa kulipia, utaingiza hapo limeandikwa expire date, utaandika mwezi na chini kabisa mwisho unaingiza kitu kinaitwa security code. Security code, nionyeshe tena security code kwa wale ambao wanatufuatilia. Security code iko hapa. Kadi yoyote ya benki, kadi yoyote ya benki ambayo ni ya Visa, kule nyuma sehemu ambayo unaweka signature huwa kuna security code namba 3 kama zinavyoonekana hapa. Kwa mfano kama hapa namba hii ya mfano inaonyesha kuna 48484. Kwa ina maana nikiingiza hapa 484 na hapa nimeingiza lese labda mwezi wa 12, alafu hapa nikaandika mwaka ni 2020 na zile namba zingine nimeziingiza zote za ile code. Kinachofuata hapa sema tu pay. Ukisema pay, malipo yashafanyika, umemaliza.
Unakuwa umeshajiunga na ITV Popote.
Umeshajiunga. Kujiunga ni kujisajili, hapa ni kulipa.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo hizo process mbili, kuna process ya kujiunga na process ya kulipa. Ni rahisi sana, ni hatua kama tatu hivi umemaliza.
Dismas Komba wa Ifakara anasema swali lake anapenda kufahamu maana ya app, maana sisi wengine hatuelewi kirefu chake na maana yake. Asante, tupo pamoja, nafuatilia kipindi.
Okay. App maana yake ni application. Application ni software au mfumo ambao unawekwa kwenye simu ambao umekuwa umetengenezwa maalum kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Kwa hiyo application ziko za aina nyingi. Sisi tunaposema application ya ITV ni ya bure, tunamaanisha ni application imetengenezwa kwa ajili ya kupeleka matangazo ya live kwenye simu za mkononi.
Labda mwambie kwa mfano WhatsApp.
Kwa sababu ziko application, kwa mfano WhatsApp, hiyo ni application, Facebook ni application, zote zile ni application.
Haya, tumsikilize Omari kutoka Chamazi, tunakupata mubashara, karibu.
Halo.
Ndio, tunakupata Omari.
Mohamed.
Mohamed.
Mohamed, sawa, karibu.
Tatizo langu nataka kujua sisi watu wenye usafiri wa mabasi, waabiria wetu wanataka kuangalia ITV wanafanyaje?
Sawa. Haya, tumekupata, asante, utapata majibu hivi punde.
Sawa kabisa. Swali zuri sana. Na juzi juzi hapa tulikuwa na wanafunzi wa DIT walikuja hapa kutembelea kujifunza ITV inafanyaje.
Ndio.
Tukawaeleza kuhusu mifumo, wakapenda sana. Wakasema sisi tungependa, wao baadhi ya wanafunzi wakasema wangependa kufanya project kuwasaidia watu wa mabasi kuweza kuangalia taarifa za habari. Sasa ninachoweza kusema tu ni kwamba mfumo huu hasa huu unaotumia simu au unaotumia kompyuta au hata simu, ninachoweza kukifanya, kwa mfano mpenzi mtazamaji, ngoja unachoweza kufanya ni kutafuta kiunganishi. Unatafuta kiunganishi kati ya either kompyuta yako na TV yako au kati ya simu yako na TV yako.
Kiunganishi kwa maana gani?
Kiunganishi ni kuna device ambazo zinatumika kuunganisha, inakuwepo katikati. Ni device ambazo ziko madukani, ni nyingi tu, ambazo siku nyingine tutakuja kudemonstrate hapa kuonyesha namna ambavyo unaweza ukaunganisha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama una mabasi yako na ungependa watu wao wanatazama taarifa habari kokote unakokwenda, kwa sababu internet iko sehemu nyingi, kila mahali unakokwenda, unachokifanya unatumia mfumo huu, na kutoka kwenye mfumo huu either iwe simu au kompyuta yako ambayo unaweza kuwa nayo au iPad au unaunganisha sasa ile iPad na TV yako kwa kutumia mifumo ambayo inawezekana. Na baada ya hapo watu wataangalia taarifa habari vizuri kabisa kokote unakokwenda na saa yote unavyotaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, na ndio maana tunasisitiza ITV itakuwa popote, iko popote, kwa maana hiyo kwamba watumiaji kwenye mabasi, kwenye usafiri na hata kwenye magari ya kawaida ya watu binafsi pia unaweza kufanya hivyo
Na kama simu yako umejiunga pia upo kwenye basi unaweza ukaangalia kama ina network inapatikana ya internet.
bila shaka. Na hiyo ni mtu binafsi ya. Sasa huyu aliyekuwa ameuliza ametaka kwamba iwe ni public kwa watu wote, kwa sababu ninajua, unajua TV inataka utengeneze antena.
Kuwaekea wateja wao. Oh.
Sasa unapokuwa unatembea haiwezekani kuangalia TV, lakini kwa mfumo huu hata kama uko kwenye mwendo unakimbia, uko kwenye basi, unaweza ukawawekea wateja wako au abiria wako wakaweza kuangalia, wakatuona sisi kama wanavyotuona, kwa sababu unachohitaji tu ni internet. Internet haina location kwamba utaelekeza antena huku au huku, hamna kelele hizo tena, ni moja kwa moja tu
Kwa hiyo tunaenda kidijit ama kidijitali kwa sasa.
digital.
Kwa hiyo nyie ambao mna mabasi kwa kweli, hebu fanyeni hivyo, abiria wapate nafasi ya kuangalia taarifa za habari asubuhi pale mtu anapokuwa anasafiri aweze kuangalia magazeti kupitia hapa ITV katika Kumekucha, lakini mahojiano mbalimbali ambayo yanaendelea, taarifa ya habari.
Yeah.
Hebu mfanye hivyo kwa kujiunga na ITV popote.
Na pengine labda kama mtu anapenda kufanyiwa hicho kitu na hatuwezi kueleza kila kitu hapa kwenye hiki kipindi, kuna hiyo namba inayoonekana kwenye runinga yako.
Ndio.
Ninaomba tafadhali ichukue hiyo namba, halafu baada ya kipindi tupigie, tueleze unahitaji tukufanyie nini. Tutakushauri kitaalamu namna ambavyo unaweza ukafanya muunganiko kati ya simu yako na TV yako ya nyumbani, ili kusudi upunguze gharama zingine. Kama una internet kwenye simu yako na pengine labda unalipiwa na ofisi, mambo yanakuwa safi sana.
Sawa. Aya, tuna simu nyingine kutoka Singida bila shaka.
Haya, nilikuwa na swali kwenye nina simu ya Android.
Karibu.
Nina simu ya Android, nikifungua ninakuwa ninachelewa kupata, kama naangalia live, kama ni taarifa habari, kama ni habari ikiwa ninaiangalia mara inakwama, alafu inachelewa, ina maana
Sawa
alafu taarifa inaweza ikaruka kidogo.
Sawa.
sawa
Aya, asante.
sawa
Tunashukuru sana, tunathamini maswali yao na kubwa ni kwamba wanatufuatilia, kwa hiyo wanataka kujua zaidi.
sawa.
Karibu.
Kutoka Singida, asante sana kwamba kwanza umedownload, na ningeomba labda ujirekodi wakati unaangalia, ututumie video ili kusudi tukuweke pia kwenye promo zetu ambazo zinaruka kila siku. Kwa tatizo la kukwama kwama, kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba kigezo cha muhimu sana ni kiwango cha internet unayopata. Hicho ni kigezo muhimu sana. Kiwango cha internet unayopata kwenye simu yako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unapata shida kama anayopata ndugu yetu kutoka Singida, tatizo kubwa ni kiwango cha internet unachopata. Kwa hiyo cha kufanya kama ulikuwa unatumia mtandao A, jaribu kubadilisha uende mtandao B ili kusudi ujaribu kuona kama imesolve hilo tatizo ulilokuwa nalo. Jambo jingine ambalo wali pia linasababisha, inawezekana pia uwezo wa simu. Android ni Android sawa, lakini Android pia zinatofautiana uwezo. Ndio maana kuna simu zina RAM GB tofauti tofauti. Kwa kadri simu inavyokuwa na capacity kubwa, inafanya operation zile za ile simu inakuwa inafanya vizuri zaidi. Ni jambo pia inaweza kuwa linachangia. Yeah.
Kwa sababu ya hili swala la internet, unaweza ukatuambia kuhusiana na matumizi sasa ya internet kwa watumiaji wa ITV Popote ikoje? Kwa sababu ni swali ambalo limekuwa likiulizwa, swala la internet inachelewa. Jambo hili limekuwa likiulizwa swala. Unaweza kufafanua angalau kwa uchache?
Matumizi ya internet, ndio maana tunasisitiza watu watumie mfumo, kwa sababu wengine wamekuwa wanaogopa, wanasema kwamba ITV Popote inakula sana internet. Hapana. Mpenzi mtazamaji, na kuhakikishia kabisa kwamba matumizi ya internet ni sawa kabisa na mtu yeyote anayeangalia YouTube au anaangalia mtandao wote ambao unafanya live streaming. Kwa hiyo ni usipate shida, ukinunua bando lako ambalo huwa unatumia kila siku kulingana tu na matumizi yako, ninakuhakikishia kabisa kwamba utaweza kuangalia taarifa ya habari, utaweza kuangalia vipindi, utaweza kuangalia vipindi vyovyote unavyovitaka kulingana na mahitaji yako kwa internet ile ile ambayo umenunua kwenye simu yako.
Sawa. Alafu wakumbushe tena watazamaji wetu wakati tunaelekea ukingoni kukamilisha kipindi hiki kuhusiana na swala la malipo kwa dola kidogo kwa kifupi.
Malipo kwa dola tunasema kwa mfano tunasema tu kwamba ni malipo kwa dola, dola 4 na senti 65. Lakini mpenzi mtazamaji, dola 4 na senti 65 ni kama isikutishe. Wewe kama una kadi ya benki ambayo ina hela za Kitanzania, kwa mfano ninachukua mfano wa leo, exchange rate ya leo ilikuwa ni 2214 kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa unachokifanya, system yetu inachofanya inabadilisha ile hela ambayo ulionayo wewe kwenda kwenye dola. Kwa ina maana wewe utakapolipa ukifuata zile procedure ambazo nimezieleza huku na kadi yako ile, zitakatwa pesa ambazo zinakadiriwa kwa kama kwa leo, kama ungelipa leo. Kwa mfano kama ningelipa leo sasa hivi, kama sasa hivi kama unalipa sasa hivi utakatwa shilingi 11,000 na senti 92.
Labda umwambie sasa hivi ashashariki, mwambie mtazamaji.
11,000 ya 11,000 ya kwa fedha za Kitanzania.
Kwa fedha za Kitanzania.
Kwa hiyo ina maana sio issue, swala la dola lisikusumbue. Na mfumo huu umewekwa kwa dola kwa sababu unaenda nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo mtu yeyote akilipa kutoka nchi yoyote, sawa, sisi tutakachoangalia ni kiwango hicho kwa thamani ya fedha unayolipa. Kwa hiyo kama unalipia dola, unalipia pesa ya Kenya, unalipia pesa ya Zambia na kadhalika, system yetu itabadilisha ile system hiyo fedha yako kuja katika thamani ya fedha hiyo ya dola, thamani ya fedha hiyo ya dola 4 na senti 95. Kwa hiyo
Anapata faida gani huyu ambaye analipia na kujiunga na itvpopote.com?
kwanza faida ziko nyingi sana. Nikilinganisha tu kwanza na yule ambaye anaangalia, kwanza utakuwa na uwezo wa kuangalia matangazo popote, la kwanza, kama unatumia simu ya mkononi. Kama unatumia kompyuta, utaweza kuangalia matangazo yetu ya live pamoja na vipindi vyetu vyote vyote vyote. Mpenzi mtazamaji, tunapozungumza vipindi vyetu vyote ni vipindi vyote. Vipindi vya taarifa habari na nini na nini utavipata vyote. Lakini pia kwa akaunti moja. Kwa mfano nimetengeneza ile akaunti yangu moja, ninaweza nikaitumia akaunti hiyo moja mimi pamoja na mtu mwingine kwa wakati mmoja, tukatumia akaunti hiyo hiyo moja. Kwa hiyo hiyo 11,000 ambayo tunailipa kwa mwezi mzima, tukapata akaunti mbili. Lakini pia uwezekano kama hivi mtu yule aliyezungumza kuhusu kuconnect kwenye TV. Kwa hiyo ninaweza pia nikaconnect kwenye TV kirahisi kabisa kutumia simu, nikaona matangazo yale yale kupitia kwenye simu. Na faida zingine ziko nyingi sana.
Aya, tutawapa faida ya siku nyingine Alhamisi muda na wakati kama leo. Kwa leo tunaishia hapo. Asante sana kwa wewe ambao umetufuatilia kwa kupiga simu, kutuma arafa yako hapa katika mitandao yetu ya kijamii. Nilikuwa na mkuu wa kitengo cha IT hapa ITV Bwana Moses Fumbuka. Mimi naitwa Farhia Midle. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.